Na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Niwaambieni kwamba tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano. Kwa kumalizia, ni wataarifu wa bunge wote kupitia kwenu kwamba sasa wakati wa kurudi Dodoma na kufanya kazi umewadia, umekaribia. Wamalizie malizie shughuli walizonazo huko. Tunawahitaji kamati ya masuala ya ukimwi tarehe 9 Jumapili inayokuja wafike Dodoma kuanza kazi, na wabunge wengine wote kupitia kamati zao wanatakiwa Dodoma hapa kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu, tayari kwa kamati za bunge kuanza shughuli zake, ambayo itapelekea tarehe 1 mwezi ujao bunge lenyewe kuanza kazi zake. Na kama nilivyosema, shukrani yetu kama bunge, kama wabunge, tutaisikia sisi wenyewe kupitia bunge na wabunge, kwa sababu hao ndio wawakilishi wa wananchi, ndio watakaokuja kutoa shukrani za uhakika kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali. Na kwa mwendo huu tuko vizuri, tunaenda vizuri sana, tuko mikono salama kabisa ya mama yetu, na hakuna mgogoro, hakuna mgongano mahali. Utaona migongano iliyoko ni ya kwenye mitandao tu, haiko. Nyinyi mnajua hiyo, hebu tuambieni kama kuna shida mahali. Nchi imetulia kabisa, nchi iko vizuri, nchi iko vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu vya kutengenezwa tu, vina dunia ya sasa ndio hiyo. Watu wanaweza kutengeneza vitu vikamshughulisha kila mtu, lakini kumbe ni ufundi wa kutengeneza maneno ya hapa na pale. Niwatakieni kila laheri kama tulivyoanza. Mwaka huu ni mrefu, tuende salama. Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, nawaomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.